Akizungumza katika kikao cha kamati ya uongozi ya wizara hiyo katika ukumbi wa KVZ Mtoni, amewataka kuhakikisha kuwa fedha hizo zinatumika katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo yenye tija ili iwanufaishe wananchi. Amesema katika kufikia malengo ya kujiimarisha kiuchumi ni lazima kuwe na mawasiliano mazuri ya kiutendaji katika kutekeleza majukumu ya taasisi wanazozisimamia.
Ni bora mkafanya mradi mmoja ndani ya mwaka mzima wa fedha, lakini mwisho wa siku mradi huo ukaonekana ni mradi mpya na wenye tija. Tunatengeneza mradi huo huo kila siku, miradi hiyo hiyo ambayo ukiitazama kimsingi haina tija hata kidogo.
Nimesema nizungumze suala la bajeti kwa upana wake kwa sababu tunakoelekea ndio kipimo chetu. Tusipokuwa na mipango mizuri ya utekelezaji katika suala la bajeti, hatuwezi kufika.
Nao baadhi ya watendaji wakiwemo wakuu wa mikoa wamependekeza kutumika vyema maeneo ya fukwe ambayo yameonekana kuwa na vyanzo vizuri vya mapato ili kuziwezesha mamlaka za serikali za mitaa kujitegemea zaidi.
Kwenye chanzo hiki tukiweza kuki-establish na kikianza kufanya kazi nacho, sisi kule tumefanya calculation kwa mkoa wetu tu kwa haraka haraka, hatutakosa bilioni 3 mpaka bilioni 4 kwa wilaya zote mbili.
Kwa hesabu za haraka haraka ambazo tumezifanya kwa vitu hivi viwili tu, kama tutavifanya service levy na huduma nyingine za kwenye public beaches, tunaweza tukapata karibuni 4.5 bilioni per year, kitu ambacho kinatuonyesha kodi nyingine zote, leseni, tozo nyingine zote tuachane nazo, tufanye hii tu, basi mapato haya yatakuwa yanatosheleza.
Kikao hicho cha kamati ya uongozi kimewashirikisha wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakuu wa idara maalum za SMZ, makatibu tawala na wakurugenzi wa manispaa, mabaraza ya mji na halmashauri kwa Unguja na Pemba. Nikiripoti mimi ni Usi Musa.